Unaangalia Juu Media.
Naomba nikukabidhi taarifa ya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wote niliohudumu mimi hapa kwa muda wa miaka 1.5 kwa miwili. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunajenga jengo, wakati mwingine ilikuwa jengo hili ambao mwenyekiti au DC ndio wakandarasi wa jengo halijafuata utaratibu, wakati watu wanapiga piga nondo, nikukabidhi BOQ, Bill of Quantity, ambayo inatumika kusimamia jengo hili la bilioni 1.5. Bilioni 1.5.
Asante.
Lakini na kukabidhi na michoro ya jengo hilo ambalo ni hizi hapa vile vile nakukabidhi.
Asante.
Lakini pia nisema nitakukabidhi kadi za electronic ambazo zipo muda mrefu wana CCM walikuwa hawajapata kadi. Kwa hiyo nakukabidhi kadi 504 za CCM ambazo taratibu utaendelea kufuatwa baadaye.
Asante.
Mwenyekiti, vifaa vingine na ndugu Hamis tutakukabidhi baada ya kutoka nje, gari lako zuri la CCM, majengo yako mazuri ya CCM na mali nyingine ambazo za CCM nilizokutajia hapo kwenye nyaraka. Kusema niwashukuru sana. Niwashukuru sana wazee wangu na wajumbe wa baraza la wazee wengine ambao mko hapa. Nilipokuja Micheweni tarehe 21 mwezi wa 9, kikao changu cha kwanza kilikuwa tarehe 23 kwenye ukumbi. Niliita wazee, kama mnakumbuka wazee walikuwepo, kina Mzee Shoka, Mzee Shami walikuwepo. Lakini vile vile na mwenyekiti ulikuwa sehemu ya wazee kipindi kile. Unaingia tu nikakwambia inabidi utoke, maana ulikuwa tayari ushateuliwa kuwa mgombea. Lakini miongoni mwa maneno niliwaeleza nikasema kwamba mkitaka nifanye kazi Micheweni iliyotumwa na chama changu nitafanya. Mkitaka nisifanye kazi Micheweni iliyotumwa na chama changu sitafanya. Naomba ushirikiano wenu wazee na baraka zenu nifanye kazi ya chama changu. Neno hilo ndo maana nimetoka chozi mwanzo, kwa sababu neno hilo mmehakikisha mpaka leo hii limekuwa linafanya kazi vyema. Baraka zenu maana yake zimeendelea kuwepo. Hata pale mnapata changamoto, basi mnakuwa nami kuhakikisha tunazitatua. Yako mambo sitayasahau mimi binafsi ambayo nimefanyiwa hapa Micheweni.
Pole baba, pole pole pole.
Moja, kukashura watu wakakuombea dua wewe sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo. Ilifika wakati watu wasema, katibu, nataka tukuombee dua, maana unafanya jambo kubwa kijana wetu. Nikaambia mwenyekiti, jambo hili lisidhihirishwe popote pale, dua inaweza fanyaje ikatoka. Kwa hivyo nawashukuruni wazee wangu, nawashukuruni sana.
Asante sana.
Lakini niwashukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huyu tumefanya kazi katika muda mchache. Amekuwa dada, amekuwa rafiki, lakini wakati mwingine tumekuwa ndugu kabisa wa karibu. Na mpaka leo tulipofika, mpaka maendeleo ya serikali yanapokwenda na maendeleo ya chama yanapokwenda, basi unapatikana usambamba kati yake. Hii inaonyesha namna gani ya mshikamano uliokuwepo. Kwa hiyo tunajivunia kwamba Micheweni kichama iko juu, kiserikali iko juu. Kwa hiyo chama kwenda pamoja ni jambo jema. Lakini mwenyekiti, niseme kwa uchungu kabisa, Mtume Muhammad alipokaribia kufa, wapo waliotoka wakasema, miongoni mwao alikuwa Saidina Umar, atakayesema mtume amekufa basi namkata kichwa, atakayesema mtume amekufa basi namkata kichwa. Lakini hadithi zinasema, yakatoka maneno akasema, wale waliokuwa wanamwabudia Muhammad Muhammad, lakini wale wanamwabudia Mungu na dini yake ya Kiislamu, dini ipo na Mungu. Kwa hiyo mimi niseme wale waliokuwa wanafanya kazi na Bilal walikuwa wanafanya kazi na Bilal kwa sababu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Bilal anaondoka, Chama cha Mapinduzi kipo hai tena imara kuliko kilivyokuwa 1977 kilivyokuwa. Kwa hivyo ninachoomba mwenyekiti, katibu huyu anaingia katika nafasi yake leo, ushirikiano, mapenzi niliyopewa mimi, Umoja niliyopewa mimi, thamani niliyopewa, anastahili sana, na uwezo wake mimi nautambua, anaweza kufanya kazi vizuri, nimeshafanya kazi naye na naamini pale nilipoishia mimi, yeye atafika mbali zaidi.
Kufanikiwa kwangu ni kufanikiwa kwenu, kuharibikiwa kwangu ni kuharibikiwa kwenu. Ndugu viongozi wangu, siku nilipewa huu mzigo nilisema jamani, mimi mzigo kwangu ni kama pishi ya wali, kama sio pilau. Nilichukua siku 3 sijalala, lakini niliwapata wazee wa busara, wakanipa matumaini, wakanambia huo mzigo utaenda nao, sisi tupo na naamini Mungu. Jeshi la CCM ni jeshi kubwa sana. Kaka Bilali, mimi nimejuana na Bilali kipindi kirefu kidogo, sikumfahamu Bilali hapa wala sikumfahamu Bilali Wete. Nilimfahamu Bilali, tuna baraza la vijana tunazindua, tulizindua mwaka gani? 2009, 2010, 2009, 16, whatever. Hapo ndio nilimfahamu Bilali yule pale. Mama Sophie ananifahamu, tunafahamiana. Kwa hiyo mimi niwaambie, mkiniacha nikifeli, tumefeli pamoja. Lakini imani yangu ananiambia siwezi kufanya. Wapo wanaosema lile jengo litaanguka. Ndugu zangu, lile jengo kesho linaanza kujengwa. Kama reference ni jengo, yani mmenipa nguvu na morali na moto wa kufanya kazi kwa ziada. Najua mnanipenda sana kwa. Maana mnayasema haya si kwa sababu mnayasema kwamba sita, yani kama kuna hakiba huko nimezificha sehemu, mnanifanya nizitoe kwa ajili ya jengo la Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ninakipenda chama na nitafanya hivyo. Na niwaambie viongozi wangu. Hey. CCM oye!
Pale alikuwa analia, lakini mimi mwenyewe nilitamani nilie, ila nikajikaza tu kidogo, na sijatoka machozi, lakini nilijikaza. Ni kutokana na yeye mwenyewe alivyoniweka. Mimi ukiniangalia kimuonekano ni mdogo wenu humu kimaumbile, sijui kimiaka, pengine wewe mwenyekiti na nzidi, lakini kimaumbile. Lakini katibu alivyonilea mia aliniona kama mtu mzima vile. Na nakumbuka wakati anaanza hizi harakati za ujenzi wa ofisi yetu ya chama, ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao nililetwa katika ofisi ya chama pale kwa ajili ya kutaka mashauri. Hivi nilivyo mimi mwenyewe nilijiona kwamba ni mtu mkubwa sana, na nikasema kwamba hapa tuna kiongozi ambao kwa habagui.
Nakumbuka kuna siku wakati nafika Kaskazini Pemba, tuko mkoa, aliniambia maneno ambayo nayaishi nayo mpaka kesho. Wewe ndio utachagua rafiki, lakini wewe ndio utachagua adui. Sikuchaguliwa rafiki nilipokuja Micheweni, wala sikuchaguliwa adui kwa sababu ya maneno haya. Nipende kukwambia na kutakia kila la heri. Unapokwenda ndiyo kwenu na ndio ulikotokea.
Imani yangu pale ambapo tutateleza, basi ufanye kama alivyokuwa anafanya katibu. Akisikia DC kateleza, anafanya anayoyafanya, akiwemo kuwakutanisha wazee na mimi nikiwepo, hatimaye yale mambo yanakwenda sawa. Au chengine, katibu ananiita ofisini tukiwa pamoja na kuniambia kwamba DC hili na hili halendi vizuri, lakini chengine ni kuja ofisini kwangu. Kwa hiyo mambo yote matatu katibu alikuwa anafanya. Kwa hiyo hili pia niliombe kwako, kwa sababu mimi ni binadamu na binadamu si mkamilifu, ni mdhaifu aliye mkubwa sana. Inapotokezea ile basi usinicharaze, usinicharaze, niite. Wazee wapo kama alivyosema mzee Rama na mzee Shame, niite uniambie, unielekeze. Lengo kubwa ni kujiimarisha chama chetu, lakini pia na serikali yetu. CCM oye!
Kuna lolote baya ulikuta kwetu, basi lione ni bahati mbaya. Nizike, naam nizike, usije ukanitangaza.
Kama Micheweni ni wabaya, Micheweni sehemu najisifu kama tuko vizuri, lakini hakuna uzuri uliokuwa hauna na. Kwa hiyo ndugu yangu, tuchukulie yote mazuri na sisi tutakupa mashirikiano kwa wakati wowote kama tulivyokuwa Micheweni na huko uliko, basi tuendelea kushirikiana na kutakia dua njema na mafanikio mema. Baada ya kuwa ni katibu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, na kutakia dua. Na jamani, mwenzetu tumpokeeni, mwenzetu tumpokeeni kwa nia safi. Kamati yangu ya siasa tumepata katibu mwingine huyu, tumpe mashirikiano pale ambapo kuna kosa tuambiane. Halafu na mwenzetu Bilali leo ondoka
Mwenyezi Mungu ajalie safari njema.
na kwenye ofisi yetu ya CCM wilaya Micheweni, lakini chaondoka kiwiliwili, fikira na mawazo yake yapo. Ndugu yangu, karibu sana.
اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب وأمن من العذاب ونصيبا من الجنة ونظر إلى وجهك الكريم. ربنا اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. الله يرحم الراحمين.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.